Wakati ambapo zimesalia saa chache kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ukurasa wa Instagram wa Haji Manara kumeandikwa jambo huku akiambatanisha na picha inayoonyesha kwamba wachezaji wanacheza mpira wakiwa kwenye mvua, kisha ile picha ama ile video imeandikwa kwamba highlights za mechi ya Simba ama dabi ya Kariakoo hapo baadaye. Alafu chini akashuka na ujumbe alivyoandika kwamba, nikianza kunukuu, hali ilivyo Dar kwa sasa ni mbaya mno, mvua ya El Nino imegoma kutuachia. Watanzania wengi hawatoki majumbani kwao nyakati kama hizi, uwanja maji yametuama. Tunaonaje isogezwe mbele hii mechi? Hakutakuwa na raza ya football na nafasi ya wachezaji kuumia wakati wa mvua ni kubwa. Hapo sijaongelea kukosa mapato mengi kwa timu mwenyeji. Rai yangu kesho nayo ni siku. Hiyo ndiyo taarifa aliyoandika Haji Manara akitoa maoni yake kuhusiana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam na maji kutuama katika uwanja, lakini pia Watanzania wengi huenda wakashindwa kutoka majumbani kwao kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kucheki burudani ya soka. Sasa alichokiandika na maoni yake yeye ni kwamba kwa nini mechi isisogezwe mbele? Anasema kwamba kesho nayo ni siku. Hapo amezungumzia kuhusiana na hali ya hewa ya jijini Dar es Salaam, mvua zinazoendelea kunyesha, huku akisema kwamba kesho nayo siku, kwa nini game isichezwe ama isisogezwe mbele. Baada ya kuandika hivyo, wapo watu wengi ambao waliamua kutoa maoni yao kwenye comments pale, watu wakiandika kwamba hamna kuahirisha kipigo tu, si wote watakuwa wamecheza kwenye maji. Watu wamesema wacha tu tushuhudie bichi soka sasa. Watu wameandika na wakasema mpaka mseme hivi, si tulikubaliana iwe mvua iwe jua. Bwana, ndicho ambacho amekiandika. Kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake. Kikubwa tu ni kwamba namna gani haendi kuathiri kile ambacho amekwenda kuzungumza. Hicho ndicho ambacho ameandika Haji Manara akitoa maoni ya kwamba kwa nini mechi hii ya watani wa jadi isogezwe mbele kutokana na hali ya hewa ya mvua inayoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam. Je, tuandikie maoni yako. Unadhani hili pia unaliunga mkono ama unasemaje?